Ndio hivyo alivyoongea.
Hasa vitu vya maana kama vitu gani, Ahmed?
Sasa hivi ni vya maana hivi.
Ndio uwezo wake ulipoishia.
Hivi ni vya maana bwana Saleh.
Kwenye mpira kufungwa ipo, kushinda ipo. Na kama umefuatilia interview zangu, sikuwahi kusema timu ya Simba ni timu ndogo. Nilikwambia Simba ni timu kubwa. Leo hii vijana wangu wamekutana na changamoto ambazo wamekutana nazo ambazo kutoka kwa wachezaji wa Simba. Mpira ukijaa watu wanakuweka. Hata Simba mwenyewe kashawekwa sana goli hizo. Kwa hiyo kwenye mpira kuna makosa kama hayo. Na leo ilikuwa mtu unapigwa unaondoka. Kwa hiyo huu ni mpira. Wasifurahi sana kumfunga Dar City. Na mimi jinsi wanavyofurahi naona bado mabata. Mimi narudi kwenye ligi, naenda kukandamiza huko. Nikutana naye unajua na kiama. Kwa hiyo mimi hizi kelele, yani mtu wewe ukipiga sana kelele naona kweli ya bado mabata. Kama sio mabata, huwezi ukapiga kelele mechi kama na Dar City, unaongea sana, unatamba sana. Hutaki utambe sana bwana. Hii Dar City watoto wa Dar es Salaam. Tutabaki kuwa watoto wa Dar es Salaam. Sio kwamba mpira umeisha eti ndio kwamba leo sisi sio watoto wa Dar es Salaam. Hii ni Dar City, timu ya watoto wa Dar es Salaam. Wameingia kwenye timing ya mnyama, mnyama kaweka. Tutafanyaje sasa? Ni mpira, si ndio? Na vile vile ukitaka kujua nje ya uwanja wamekaa, kama unajua wamekaa, mimi nimewakalisha. Kwamba nje ya uwanja mimi kwangu nimewakalisha mpaka wenyewe wamekubali maneno yangu mpaka wamejibu. Ushanisoma? Sisi ndio watoto wa Dar es Salaam. Ukitushinda huku sisi tunakuweza huku. Kwa hiyo mimi wakiendelea kupiga kelele mimi nabaki vile vile, limeng'olewa meno pwa bata. Twende kule katika ligi kule endelee kufanya vizuri na sisi tunarudi kwenye ligi yetu tukafanye vizuri.
Saleh Manyonga.
Nyonga.
Huyu ndo afisa habari wa Dar City. Kwa mnataka kusema vitu vya maana akasema hapa. Katumia fursa kweli kwa jamaa huyu.
Sijui, unajua siku hizi ndo staili yao hiyo.
Ah, ndo style.
Ya, ndo staili yao na huwezi kuwafundisha watu jinsi gani ya kufanya kazi. Wenyewe wakiamua, kama wenyewe waishaamua yani kwamba staili yao ndo itakuwa hivyo. Ndio maana siku zote mimi kwa wasemaji sijawahi kusema bwana huyu kasema vizuri, huyu kasema vibaya, nawaachia wenyewe yani kwa sababu ndo staili yao. Lakini kama ningesikia labda kocha ndo anaongea hivyo, ndio maana kuna kipindi nilishtuka sana nilipokuwa nasikia kocha za nani yeah, Kazuba.
Wa Prison. Kazumba.
Usikute George wewe ndo unawapa wasemaji ticket.
Kazumba.
Wapi?
Kwa sababu wewe unasema ujali. Usikute wanakusikiliza wewe.
Sasa unadhani hata ukiwaambia Ahmed jinsi walivyo mentality zao, hata ukiwaambia Wazania achana na sisi bana, sisi ndo kazi yetu, sisi ndo wajua.
Au wasemaji wanazungumza kwa hisia sana, wanatumia sana hisia.
Kwa sababu angalia hivyo, angalia wasemaji hao, afu nenda pia kwenye maadmin wa pages.
Ah, tatizo.
Yaani ndo kama wameshaichagua hiyo style. Kwa hiyo hapa sasa hivi hata wewe mimi Ambangile nikisema, kwanza hata mashabiki watakwambia hebu tuachie, si hivi ndo tunavyopenda hivi. Kwa hiyo inabidi tuachie waseleleke tu hivyo hivyo yani
Na
Bwana.
wanavyotaka.
hapo hapo ukiongea vitu vya mpira vinavyotakiwa wanakuona huna amshamsha, huna hype, kwa hiyo umepoa.
Sasa lakini unaweza ukatumia kuchangamsha, lakini utafute pia lugha wakati mwingine.
Kwamba usiseme mambo ya mabata.
Yaani haupaswi tu usiwe na mipaka. Sijampangia maneno. Wewe umechukua mabata, sio?
Mimi hilo la mabata limenishtua kwa
Ndo limekuwa na ukakasi. Okay, sawa. Tuachane na hayo bwana, tuazungumze ya msingi ya uwanjani. Simba kashinda bao 6 nyinyi mjue. Simba kapitia kipindi kigumu sana. Washambuliaji wake wamezungumzwa sana. Kagere kaweka goli 2, sio? Mugalu katia kamba.
Da.
Alafu mfalme wa Benjamin Mkapa Stadium, Clatous Chota Chama akafanya miujiza yake. Hivi unajua dimba la Mkapa linampenda Chama.
Naye analipenda pia.
Naye analipa mahaba
Ndi.
Ndindi.
ndi ndi ndi. Ndicho ambacho kimetokea. Kwani ushindi mzuri unarejesha morale, unarejesha hali ya kujiamini kwa kikosi cha Simba.
Sana ya. Sana wamecheza mechi tatu mfululizo pasina kufunga goli lolote. Walikuwa wanahitaji kupata mchezo ambao wachezaji wao tofauti tofauti watafunga magoli ili kurudisha ile confidence yao, na jana wamefanya hivyo. Haijalishi wamefanya na timu ya namna gani. Ukiangalia Dar City jana, kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinawaangusha. Quality haipo pale, ideas, unasema football knowledge, unaona kabisa wachezaji wao ipo chini kabisa. Huoni idea ya wao nini ambacho wanakihitaji kukifanya wakiwa na mpira, lakini pia wakiwa hawana mpira. Ni kama walikuwa wanacheza tu mchezaji mmoja mmoja, alimradi tucheze tumalize hii mechi alafu mambo mengine yaendelee, lakini ilikuwa hakuna ile idea ya moja kwa moja ambayo unasema kuanzia kwenye benchi la ufundi wameplan kufanya hivi alafu kifanyike kwa mtindo hicho, kitu kilikuwa hakionekani. Na ndio maana kulikuwa kuna situation nyingi ambazo ilikuwa inatoka tu pasi moja kwenye eneo la kiungo cha Simba kwenda mbele, ina break line za timu nzima ya timu ya Dar City. Kagere yupo mbele ya goalkeeper, anamwangalia goalkeeper yupo wapi, anafunga. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya mtindo huo, ulikuwa unashindwa kuona Dar City nini ambacho walikuwa wanakiplan kukifanya, na wala haishangazi kwa timu ya daraja la chini, kwa karba ya mpira wa Tanzania, vitu kama vile unavitegemea tu.